Amegusa mhubiri kwamba mwanaume atamwacha. Sasa nilitaka kuelezea tu neno kuacha. Mara nyingi watu hawaachi, wanarudi tena huko walikotoka. Sasa ukisoma kile kifungu kinasema atamwacha baba na nani, ataambatana na nani? Wengi ni wataalamu wa Kiswahili. Kuna kuacha pale, alafu pili kuna kuambatana. Ninawasihi, acheni wazazi. Simaanishi kwamba huwezi kuwasaidia, namaanisha akili yako iwe kwenye ndoa yako. Amen. Tumeshuhudia samani lingu limo kwenye janga usikupeleke Kinyakyusa uso tuliwanyakyusa ilindu inyambala ili ni ndefu anyambala wakubile ukweli ndio huu inyambala ni ndefu lili na bana bikote dadi, lakini akili yake ndoa inaongozwa na wazazi, hasa wa mama baleka bibi fijo kutuka simwana nyambala kwando kuja wanako ukasigo atikuombeleka une loli ndefu kusoma kwa mwanangu lengo fumie ndwanda ulu unkasigo jwa sokera. Amen. Sasa baba wa watu anaanza kutengeneza sababu ambazo hazina msingi katika ndoa, lakini ukirudi katika maandiko, ndoa imetengenezwa na Mungu mwenyewe. Amen. Acha, ambatana na mke wako. Amen. Lakini katika msingi huu nilijaribu kuorodhesha baadhi ya mambo, kama utayaandika, mimi nasema sitasoma. Niliorodhesha mambo yafuatayo ili ndoa iweze kudumu vizuri, yenye kupendeza. Kuna jambo moja linaitwa upendo. Amen. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo usitiri. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na kosa, lakini ukikaa katika upendo mtakaa ndani, mtalimaliza, kuliko ukatoka nje alafu ukaanza kubwabwaja maneno ambayo hayana maana. Kama ndoa ni takatifu, utakuwa unamleta mwana wa Adamu mara ya pili pale msalabani, umevunja. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, upendo kiwe kitu cha msingi katika maisha ya ndoa.